Hujambo mtazamaji wa Uchaguzi TV. Mimi ni Shafiru Makosa. Huu ni ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania hapa Mtwara, ukumbi ambao kunafanyika mafunzo kwa ngazi ya watendaji mkoa huu wa Mtwara kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Uchaguzi TV imefuatilia mafunzo haya. Nini kinachoendelea? Ungana nasi. Watendaji ngazi ya mkoa wanaoshiriki mafunzo kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma wametakiwa kuwa makini na kuzingatia mafunzo hayo ili kuyafikia malengo ya uboreshaji. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele ametoa angalizo hilo wakati akifungua mafunzo kwa watendaji ngazi ya mkoa yanayofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Benki Kuu ya Tanzania mjini Mtwara.
Napenda kuwapongeza washiriki wote kwa kuteuliwa na Tume kuendesha na kusimamia zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Sina shaka kuteuliwa kwenu kunatokana na ujuzi, uwezo na weledi mlionao katika kutekeleza majukumu ya kitaifa likiwemo zoezi la uboreshaji wa daftari ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Ni matarajio ya Tume kuwa kutokana na semina hii kila mmoja wenu atapata elimu na ujuzi wa kutosha utakaomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha uboreshaji wa daftari. Mafunzo haya yatahusisha namna ya ujazaji wa fomu pamoja na kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura unaoitwa Voters Registration System VRS ili muweze kupata uelewa wa pamoja utakaowapa fursa ya kutumia kwa ufasaha mfumo huo pamoja na vifaa vingine vya kuandikisha wapiga kura. Mafunzo haya yanawajengea umahiri wa kuwafundisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata, kisha nao watatoa mafunzo hayo kwa waendeshaji wa vifaa vya biometric na waandishi wasaidizi ambao ndio watahusika na uandikishaji wa wapiga kura vituoni.
Naye makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Mbaruku Salim Mbaruku, akifungua mafunzo ya aina hiyo mkoani Lindi, amesisitiza kwamba matokeo bora ya uboreshaji huu unaoanza Januari 28, 2025 na kukamilika Februari 3, 2025 kwa muda wa siku 7 yanategemea ushirikiano wa watendaji wote.
Matokeo bora ya zoezi hili yanategemea uwepo wa ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi. Ninawasihi muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu wa tume wakati wote mtakapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, na ikiwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo yote, msisite kuwasiliana na tume.
Mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Magdalena Rwebangira, ambaye amefungua mafunzo kama haya katika mkoa wa Ruvuma, ameeleza kuwa lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea umahiri watendaji hao ili waweze kuwafundisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata.
Nimejulishwa kuwa baadhi yenu mlibahatika kushiriki katika kuratibu na kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za tume ikiwemo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika awamu zilizopita. Kwa kutumia uzoefu wenu mlionao na mafunzo mtakayopatiwa katika mafunzo haya, ninaamini mtafanya kazi zenu kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili.
Miongoni mwa mada zilizowasilishwa ni pamoja na mada ya uraia, ambapo washiriki wamepitishwa ili kufahamu raia ni nani ambaye ana sifa ya kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Ya Neno uraia. Uraia ni nini? Kuna maana mbalimbali zilizowahi kutolewa kuhusu dhana ya uraia. Kwa madhumuni ya andiko hili, uraia ni hali ya utambulisho wa asili ya mtu katika mipaka rasmi ya nchi, taifa inayotofautisha na mtu mwingine kwa mujibu wa sheria ya nchi husika. Ni muhimu kuelewa kuwa uraia hauna uhusiano makabila wala rangi ya mtu. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akapata uraia pasipo kujali makabila, rangi, lakini kwa misingi tu ile za sheria ambazo nimezitaja, tukiongozwa na sheria yetu mama ya sheria ya uraia mwaka 95. Hiyo nilikuwa nimeelezea maana uraia. Nikija neno raia ni nani? Raia ni mtu ambaye kwa mujibu wa sheria za nchi ana haki na wajibu wa kipekee vinavyomtofautisha na mtu mwingine. Haki hizi ni pamoja na haki ya kupiga kura, haki ya kugombea nafasi za uongozi kama rais wa nchi, ubunge, pamoja na haki nyingine za kisiasa, political rights.
Mafunzo haya yaliyoanza hii leo Januari 17 yatakamilika Januari 18 kwa muda wa siku mbili na yanahusisha mratibu uandikishaji wa mkoa, maafisa waandikishaji, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi, maafisa ugavi na maafisa tehama wa halmashauri. Kabla ya kuanza mafunzo haya, washiriki walikula kiapo cha kujitoa wanachama wa chama cha siasa na kiapo cha utunzaji siri.
Bila shaka umeweza kufuatilia kile ambacho kinaendelea hapa ukumbi wa Benki Kuu Mtwara. Mafunzo kama haya yanaendelea katika maeneo mbalimbali, mkoa wa Lindi na mkoa wa Ruvuma, kwa halmashauri ya wilaya ya Madaba, halmashauri ya wilaya Namtumbo na halmashauri ya wilaya ya Tunduru, katika maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, uboreshaji ambao utaanza Januari 28 na kukamilika Februari 3, 2025, siku 7 kwa kila kituo. Kutoka hapa Mtwara, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.